Mimi kuna kitu fulani nataka nifute kwenye kichwa chako, alafu niweke kitu kingine leo. Nataka ni flash kitu fulani kwenye kichwa chako, alafu tuweke kitu kingine ambacho kina mtiririko sawa sawa. Najua tangu tumekuwa huko nyuma tumejifunza sana, tumekuwa na vitu tunajifunza kuhusu mbinguni, na kila tulichokuwa tunajifunza mbio zetu ni kwenda mbinguni. Hadi kuna kanisa moja lenyewe wanajiita waenda mbinguni. Kila akihubiri anasema wewe sio wa kwenda mbinguni. Yaani mbinguni imekuwa mbinguni, mbinguni imekuwa mbinguni, mbinguni imekwenda mbinguni. Kwa hiyo kila mtu sasa target yake ni mbinguni. Anasikiliza Injili, inawezekana na wengine hata sasa hivi wako huko wanasikiliza redio, wanatazama TV, wanachowaza nisikilize haya nipate maarifa ya kwenda mbinguni. No. Injili haijaja ili twende mbinguni. Yaani kama una wazo la kwenda mbinguni utakuwa umechelewa. Utakuwa umechelewa, utakuwa umechelewa. Maanake sasa leo unatakiwa usikie sawa sawa, unatakiwa uende wapi? Nataka usikie sawa sawa. Maana hata hao wa zamani nao walikuwa wanawaza kuhusu mbinguni. Na siku moja wakawa na yule jamaa ambaye yeye ndio mwenye mbingu. Wakamuuliza habari za mbinguni. Habari za ufalme. Unajua unapoongea mbinguni unaongea habari za ufalme. Akamuuliza, Bwana, sasa hichi ndio kipindi utaleta ufalme? Hello. Hichi ndio kipindi utaleta ufalme? Ndio hichi kipindi utaleta ufalme? Jamaa aliwajibu kitu cha ajabu sana ambacho leo ndio nataka tuanze kutembea nacho au tuendelee kutembea nacho. Kitu ambacho mwenye ufalme alisema kuhusu ufalme wake. Akawaambia, ufalme wangu hauji kwa kuchunguzwa chunguzwa, wala mtu mmoja asije akawaambia upo huku au upo kule. Akisema ufalme hauji kwa kuchunguza chunguza, maana yake ni kwamba hauwezi kuutafuta kwa macho na kuuona. Haupo katika namna ya kuonekana kwamba ndio huu au ndio kule. Haupo hivyo. Yaani aliwafuta kabisa, maana jamaa walikuwa wamejipanga kweli kweli. Maana wale Mafarisayo walimwamini, walimpinga pinga, lakini baadaye wakamwamini. Walimwamini na wakawa na matarajio, sasa kwa vile sisi tumemwamini, sasa inabidi tuulize habari za ufalme, kwa sababu sisi tuliomwamini ndio tutamiliki mapema kuhusu huo ufalme. Kwa hiyo wanamuuliza, hebu tuambie. Nazungumza habari ya Luka, hebu soma Luka 17:20.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Hello?
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala
Ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Mwambie jirani yako, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Ya, najua mara nyingi sana umeshaambiwa, na juzi juzi kuna gazeti moja nilisoma kuhusu habari ya mwisho wa dunia na ufalme wa Mungu kuja. Alikuwa anazungumzia hizo habari. Yesu aliulizwa hivi vitu siku nyingi sana, afu akawajibu ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Endelea.
ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Au Hello. Hello. Ufalme wa Mungu uko wapi? Uko ndani yako. Yaani mtu asikwambie kuhusu ufalme wa Mungu upo kule au upo huku, au mtu asikwambie ufalme wa Mungu, habari za ufalme wa Mungu kuanza kuushusha. Si unajua wanashushaga, si ndio? Unashusha uwepo, si ndio? Si ndio? Si ndio ufalme? Mtu asikwambie habari za kushusha uwepo. Mtu asimwambie bwana sijui tumzuie sijui nani nani sijui ili asizuie ufalme kushuka. Ili no. Ufalme wa Mungu uko wapi? Mwambie jirani yako, ufalme wa Mungu uko wapi? Ndani yako. Ufalme wa Mungu uko ndani yako. Hiyo nataka yani utembee nayo kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Maana yake kama ufalme wa Mungu uko ndani yangu, kwa lugha rahisi kabisa, na mfalme yuko wapi? Yuko ndani yako. Yaani ufalme wa Mungu uko ndani yako na mfalme yuko ndani yako.
Tumezungumza hapa ufalme wa Mungu uko ndani yetu, lakini wengi tumekuwa tunautafuta ufalme wa Mungu katika namna fulani za vitu fulani vya kutenda, vya kufanya vile, vya kutafuta hivi, vya kufanya hivi. Sasa hawa jamaa na wao walikuwa wanazungumza hivyo vitu. Wakawa wanazungumza katika namna ya ufalme wa Mungu ambao unaweza kuupata kwa sababu wewe hauli kitu fulani na haunywi kitu fulani. Hello? Hello? Si unajua ule ufalme wa Mungu ule ukiwa haunywi. Kuna jamaa mmoja alikuwa anashuhudia nani, akasema bwana mimi bwana nimegundua bwana siku hizi nikigonga taska yangu yani inakuwa free. Sasa kuna wale ambao wanaambia ukigonga tu taska ufalme wa Mungu umefanya nini?
Umeondoka.
Umeondoka. Sasa Yesu alisikia haya mambo Paul alisikia haya mambo wanaongea ongea. Yesu nani Paul aliposikia akasema maneno haya. Naongea habari ya ufalme.
Yeah.
The kingdom. Warumi 14. Sijui tuanze kusoma mbali. Tuisome mbali kidogo kuanzia namba ngapi?
12.
Tuanzie 12. Twende nayo.
Basi ni hivyo. Kila mtu miongoni mwenu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Basi tusizidi kuhukumiana.
Halo? Halo?
Yeah.
Halo?
Yeah.
Basi tusifanye nini?
Tusizidi kuhukumiana.
Hajasikia jirani yako vizuri. Basi tusifanye nini?
Tusizidi kuhukumiana.
Tusizidi kuhukumiana.
Yeah.
Maana dunia ya siku hizi, yani kwa habari ya ufalme wa mbinguni na habari ya mbinguni ya waenda mbinguni, kila siku ni kuhukumiana. Huyu hawezi kwenda mbinguni. Huyu hawezi kwenda mbinguni. Wale wakina dada hawawezi kwenda mbinguni. Kila mtu hawezi kwenda mbinguni. Maana yake nini? Ni kuhukumiana tu. Ni kuhukumiana tu. Sasa anasema jamani tusizidi kufanya nini? Kwa nini? Endelea kusoma Apostle.
Anasema bali afadhali toeni hukumu hii. Mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha.
Endelea.
Najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake.
Mimi sijasikia vizuri.
Hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake.
Hapa nyuma kuna neno fulani najua 14. Najua tena.
Najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu.
Mwambie jirani yake, mwambie jirani yako kwamba najua na nimehakikishwa.
Najua na nimehakikishwa.
Ya, hakuna kilicho najisi kwa asili yake.
Yeah.
Yaani hakuna kitu chini ya jua
Kilicho najisi
kimoja ambacho kwa asili yake hichi ni najisi. Hakipo hata kimoja.
Au hichi ni dhambi.
Mwambie jirani yako hajasikia vizuri, mwambie hata kimoja. Yaani manake kama hakuna kilicho najisi, manake vyote ni vitakatifu. Yaani vyote unaweza kukutana navyo duniani vyote ni vifanya nini? Vitakatifu. Huyu anafundisha nini? Kuna kitu nataka nikupeleke. Kwa asili yake. Yaani kwa asili yake ni kitakatifu.
Yeah.
Endelea.
Anasema lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi.
Kwa hiyo kumbe kitu chochote najisi ni kwa sababu ya mtu fulani. Sio kwa sababu chenyewe ni najisi. Huyu mtu akisema bwana mimi hii soda nimesikia hii soda imetengenezwa na wale jamaa wa Freemason. Si ndio? Unasikia yani bwana kuna maneno eti imetengenezwa na Freemason. Kwa hiyo hichi kitu ni najisi. Kwa hiyo kile kitu ni najisi kwa sababu yule mtu amekiona hivyo kwamba hichi kitu kimetengenezwa na Freemason, lakini sio najisi kwa asili yake. Ushanielewa ninachosema? Kuna mtu anasema kitimoto ni najisi. Kile kitu ni najisi kwa sababu yeye amesema ni nini? Ni najisi. Mtu mwingine anasema mbuzi ni najisi. Ni najisi kwa sababu yeye amesema mbuzi ni nini? Ni najisi, lakini sio najisi kwa asili yake. Sasa hapo nimevitaja tu vichache, wewe taja na vingine vyote, hakuna kilicho najisi kwa asili yake. Kwa hiyo tusihukumiane. Hello? Endelea kusoma Apostle.
Na ndugu yako akiingia huzuni kwa sababu ya chakula, umeacha kwenda katika upendo.
Endelea.
Kwa chakula chako usimharibu mtu yule ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake.
Unajua anaongea nini hapo? Wewe unaye rafiki yako. Unaye rafiki yako ambaye unajua kabisa yeye apendi kula kitimoto. Halo? Kwake yeye yule mtu alishasema kitimoto kwake ni nini? Ni najisi, na wewe unajua.
Kwamba huyu kitimoto kwake ni najisi. Alafu wewe umekaa naye, alafu unaagiza kitimoto. Manake unamfanya nini? Unamkwaza. Sasa Paulo anaonya, anasema jamani, mtu basi asimkwaze mwingine kwa sababu ya kile anachokula au anachokunywa. Madamu amejua kwamba hichi nikiagiza hapa ni najisi. Kama unajua uko na ndugu yako agongi kitimoto, usiagize kitimoto. Agiza kuku wa kienyeji au wanyama. Sawa? Huo ni ushauri wangu. Unaweza ukaagiza hata mbuzi, lakini kama kuku wa nyama na kienyeji yupo, agiza hao, lakini usiagize mdudu. Si ndio? Ukikaa na mpendwa, unajua huyu mpendwa nikiagiza konyagi atakwazika, usiagize konyagi, agiza Pepsi. Ila kwako sio najisi, ila kwake unajua ni najisi. Mimi naongea tu hekima. Ila usimhukumu mtu mwingine yoyote kwa chochote. Hivi vitu vya kula na kunywa, yani hivi vitu visikufanya umhukumu mtu yoyote, ila kila mtu aishi kwa hekima na mwenzie. Kila mtu aishi tu kwa hekima, ndio anachoongea Paul. Kila mtu aishi tu kwa hekima. Anaongea nini Paul? Hebu tuende hapo mbele utaona anachokiongea. Ndio?
Anasema, basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya.
Yeah.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa.
Hello.
Bali ni haki.
Hello.
Na amani. Na furaha katika Roho Mtakatifu.
Point yangu ilikuwa hapo. Huo wema wenu usitajwe kwa ubaya. Wema wenu usitajwe kwa ubaya. Hapo juu umeona anaongea habari za kula, za kula. Anakuja hapa mbele anamaliza anasema pamoja na hayo huko juu tumeongea habari za kula na nini na kunywa na kufanya nini, lakini ufalme wa Mungu hauna uhusiano wowote kwa habari ya kula wala kunywa. Yaani ukimsikia mtu yoyote anaongea kuhusu ufalme wa Mungu anahusisha na kula, maana yake hajajua ufalme wa Mungu ni nini. Au ukimsikia mtu anahusisha ufalme wa Mungu kwa habari ya kunywa, ni kwa sababu hajajua ufalme wa Mungu ni nini. Kwa sababu ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni nini? Anasema ufalme wa Mungu ni haki. Ufalme wa Mungu ni amani. Ufalme wa Mungu ni furaha katika Roho Mtakatifu. Anasema huo ndio ufalme wa Mungu. Sasa ninaongea habari hizo, naongea habari ya haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mara kwingine akasema hivi, utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake kwanza. Kwa hiyo kuna kutafuta ufalme wa Mungu, lakini umeshaambiwa hapo nyuma kwamba ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Nimetoka kusoma sasa hivi kwamba haupati ufalme wa Mungu kwa kuchunguza chunguza, wala mtu asikuambie upo huku au uko kule, kwa sababu ufalme wa Mungu uko wapi? Uko ndani yako. Sasa kama ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha, kwa hiyo maana yake kumbe haki iko ndani yako, furaha iko ndani yako, amani iko ndani yako, lakini unatakiwa uitafute. Naongea sana. Ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha. Huku anasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Gospel haijaja twende mbinguni, brothers and sisters. Gospel imekuja ili tuwe na haki. Gospel imekuja ili tuwe na amani. Gospel inakuja ili tuwe na furaha. Hivi vitu vitatu viko ndani yako na ni wajibu wako kuvitafuta.